Tunataka every polling station ikuwe gazetted na ikuwe na total members na wasipite 700. Si walisema hawafai kupita 700? Polling station inafaa kama ni stream ni 700 voters or below, si ndio? Tuonyeshwe wote wote, tuambiwe huyu ni kwa akina mama Wanyonyi, huyu ni kwa mama Omodi, walisoma na Zakayo. One time. IEBC ati nani? IEBC, hebu niwaelezee nyinyi makasia juu mumeanza ujinga. Hizo registration mnafanya huko Mount Elgon, sijui huyo Waluke sahi asha import over 170,000 votes from Uganda. Kuna huyu kasia mwingine brother ya Wetangula anaitwa nani huyu kasia? Tim Wanyonyi. Naye nasikia ame import over 200,000 votes. Then kuna Fred Kapondi ame import over sijui 50,000 votes. Hebu nikwambie huko tutafanya head count. Hebu analyze. Sisi tunataka kujua hizo polling stations ziko kwa border points. Hizo counties tunataka kujua zimeongezeka, voter registration imeongezeka na percentage gani? One time. Tunataka kujua hii polling station ilikuwa na watu 30, sasa iko na watu 300. Waite, heri tuwalipe 1000 kila mtu. Waite tufanye head count na kila mtu akuje na ID. One time. Hamutatubeba ujinga saa hii, bali tumefika, lazima tutafanya head count. Hii polling station ndio hii iko na watu wangapi? Tunataka every polling station ikuwe gazetted na ikuwe na total members na wasipite 700. Si walisema hawafai kupita 700? Polling station inafaa kama ni stream ni 700 voters or below, si ndio? Tuonyeshwe wote wote, tuambiwe huyu ni kwa akina mama Wanyonyi, huyu ni kwa mama Omodi, walisoma na Zakayo. One time. Hakuna kubebana ujinga saa hii. Nyinyi mnatubeba ufala. Tena mumeweka tukasia huku sijui mobilizers. Mobilizers wa nini? Mtu anafaa kujiambia kwenda kuchagua. One time.
One time.
Ama kuwe na civic education going around. Sio kuleta ati kama pale nilipata kasia akijiita mobilizer. Sijui mobilizer wa nini? Hiyo ujinga hatutaki. Let people mobilize themselves. One time.
One time.
Sio mna na kazi ya mobilizer mwenye anaitwa mobilizer amekaanisha na wenye wana register. So ana mobilize nyanyake ama ana mobilize nani? One time.
One time.
Hebu niwaambie nyinyi makasia wa IEBC. Mnafaa kujua mnalipwa na pesa yetu, sio pesa ya nyanya yenu. One time.
Ni one time.
Sio pesa yenu, ni pesa ya wananchi. Those are our taxes. Na hata kama ni kukopa imekopa tutali Si ni sisi na watoto wetu tutalipa.
Tutalipa. Kabisa.
So msikuje kutuelezea ni kura yangu silia.
Yangu.
One time.
One time.
Ati ukuje kuniambia sijui nyanyako, sijui mtoto wako. Mtoto wako akiwa 18 years sio mtoto wako. Yeye ni independent voter. Tunaelewana hapa?
Kabisa.
Hakuna mtu anafaa kuuliza kuhusu kura yako, kwani mlichukua na yeye. Ule kiongozi unachagua ni nyanyake.
Sio yake.
One time.
One time.
Lazima tukubaliane hii maisha, msikuje kutupanga. Sitaki kuona makasia wa serikali kwa hizo polling station ama registration centers. Hii IEBC ni independent. One time. Ama independent inamaanisha chief akue, headman, nyumba kumi. One time. Independence inamaanisha they should organize themselves on how they will handle voter registration. Sio mtu yeyote kasia ati nyumba kumi ya nyanyako ama nini. Sisi hatutaki ujinga. One time.
One time.
Sisi tunasema tuko kadi. Kama anakuja hapo kusema ako kadi ni sawa, kuja na nyanyake amregister, akuja na familia yake amregister, aende nyumba.
Nyumbani.
One time.
One time.
Hiyo ujinga hamtatubeba bana.
Kabisa.
Yeah? Sasa nimeona driver ya Muturi ule alikuwa Speaker of the National Assembly, the Attorney General, former Attorney General. Sasa hii dereva wake alikuwa registered in a certain polling station. Sasa sikumbuki jina. Amehamishwa, amepelekwa ingine. Evidence iko kwa midomo yetu. Then tuko na IEBC. Nyi makasia, you should be disbanded. Sisi tutavoti kisisi, hata hatuwahitaji makasia nyinyi. Eh? Watu wanatubeba kama wajinga.
Hata tunaweza panga laini tuhesabu kila mtu kitu.
Head count one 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 one. Unajua hii ujinga, msituone wajinga sisi.
Tunapanga laini tunasema watuta mwaka
Wewe. Unajua ujamaa ame lose hope. Hana njia ingine isipokuwa kuregister foreigners na kusuppress people from Mount Kenya. Watu wengine wananiambia wanaenda kuangalia Starehe constituency, wanapata majina yao haiko. Majina ina evaporate ama inaenda wapi? Yaani IEBC sasa hii imekuwa ya kuua watu. Unajipata wewe ulikufa kitambo kwa register ya IEBC. Hauko, you are non-existent. Nadhani kuna kasia anajiita MP wako hawezi shughulika. Yeah? One time.
One time.